Kwa kifupi, tumekuja kumsindikiza kaka yangu, rafiki yangu, lakini nguzo kubwa kwa tasnia ya habari, Gadner. Gadner ni ngumu kumweleza kwa muda mfupi, lakini niseme tu ni katika aina ya watangazaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua jambo katika ukubwa wake, halafu akalitafsiri kwa lugha rahisi, hadhira yake ikaelewa. Ndio maana alipata mashabiki wengi. Unaweza ukakuta jambo ni kubwa, hata mimi waziri nikilisikia nasema hili jambo kubwa. Gadner akilichukua analitafsiri kwa lugha rahisi ya kueleweka mtaani, halafu analifikisha. Nadhani kama kuna kitu waandishi wa habari vijana wanapaswa kujifunza ni hilo, uwezo wa kuliona jambo ukalitafakari, ukalitafsiri kwa lugha rahisi, halafu ukalifikisha kwa wanaokusikiliza. Na kinachoniuma mimi ni kwamba ameanza akiwa kijana, amekuwa sasa amekomaa, tungeanza kuona vionjo vya utu uzima wake, ghafla ameondoka. Lakini mapenzi ya Mungu hatuna namna.
Ndio, tumeona salamu za pole za Mheshimiwa Rais na wewe ni waziri wake hapa kwa niaba, labda ulikuwa unasema.
Mheshimiwa Rais ametutumia salamu wanahabari na ametumia salamu familia, na mimi nimekuja kwa niaba ya serikali kuhakikisha kwamba tunaenda kumpumzisha kaka yetu salama hapa kesho wakati wa kumwaga, lakini na kule tutakakokwenda kumzika. Kwa niaba ya serikali tumekuja kutoa pole kwa tasnia nzima ya habari, lakini kwa familia, kwa marafiki, lakini kubwa zaidi kwa Clouds. Nina hakika Clouds ya Gadner sio Clouds hii. Kuna kitu tutakimisi na hili ndio ambalo linatugusa wengi.